Ndege ya Shirika la Ndege Tanzania ATCL imeshindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera kutokana na hali mbaya ya hewa. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA Hamza Johari amekiri kuwa ATCL imelazimika kurejea Mwanza baada ya kushindwa kutua katika uwanja huo ulioshuhudia ajali mbaya kuwahi kutokea katika siku za hivi karibuni ikihusisha ndege ya abiria. Ndege ya Precision Air ilianguka katika Ziwa Victoria na kuua watu 19 kati ya 43 waliokuwa ndani ya ndege hiyo Novemba 6 baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa Bukoba kutokana na hali mbaya ya hewa. Vyombo vya uchunguzi bado vinachunguza. Baraza la Mawaziri liliagiza kuwa uchunguzi huo uhusishe wataalamu ndani na nje ya nchi kubaini chanzo na kushauri hatua stahiki. Johari hakutoa ufafanuzi juu ya hatua ambazo mamlaka inachukua juu ya uwanja huo ambao Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliufunga kwa muda na baadaye kufunguliwa kufuatia uchunguzi wa awali kuonesha haukuwa na tatizo lolote. Miongoni mwa abiria waliokuwepo kwenye ndege hiyo ni mbunge wa viti maalum Neema Lugangira ambaye anaandika kwa kusema kuwa nimepanda ndege asubuhi ya leo kwenda Bukoba. Safari ilikuwa na changamoto. Tumefika lakini ndege ikashindwa kutua. Anaendelea kusema kuwa nampongeza rubani kwa uamuzi sahihi wa kurudi Mwanza na sasa narejea Dar es Salaam. Serikali ibebe kwa uzito suala la airport ya Bukoba. Anaandika Neema Lugangira. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.